Tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Tiketi ya CCM. Sawa.
Mm.
Nadhani sasa hiyo nayo pia ni miongoni mwa sababu ambayo itakayopelekea ama inayopelekea
Mawe ambayo tayari imeshapelekea.
ama ambayo tayari imeshapelekea kuonesha kwamba
Mm.
Kwamba Hersi
Kuna uchama.
kuna chembe chembe za uchama kwenye klabu.
yes, sio chembe chembe, yani
Mm.
Mm.
ni tuseme tu kwamba in short, Hersi ni mwanachama kabisa wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi na hisi huwezi ukachukua fomu ya kuwania nafasi kama wewe sio miongoni mwa
Ni uchama pure. Ah.
Wanachama.
wanachama.
Mm.
Unaona, sijui tunaelewana hapo.
Eh.
Yaani huwezi ukachukua fomu ya kuwania nafasi yoyote katika chama kupitia chama hicho kama wewe sio, yes, kama wewe
Chama chochote, chama chochote.
Kama sio mwanachama.
sio mwanachama.
Yes.
Kwa mpaka hapo injinia ni mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu alikuwa mmoja ya watu ambao walikuwa wanawania nafasi, nahisi ni
Kwa hiyo
Yaani hapo,
bunge.
yawezekana klabu ikawa ni CCM.
yaani kwa
Au ndio maana wanasema ni kijani. Kijani na nini wanaitaka kijani?
kijani na njano.
Kijani na njano.
Yes.
Mm.
Mimi sidhani kama mtu mmoja mmoja katika timu au uongozi wa klabu hiyo ya Yanga anakatazwa au haruhusiwi, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuwa chama chochote anachotaka. Lakini timu kama timu kwa ujumla, yani kwamba Young Africans kwa ujumla hawatakiwi kujihusisha na shughuli za kisiasa wao kama timu, yani kwamba waonekane labda hawatakiwi kuwa na ule uchama au siasa fulani kwamba sisi ni Chadema, sisi ni CCM, sisi ni ACT, sisi sijui ni wapi. Yes. Lakini yeye mmoja kama yeye engineer anaweza kuwa chama chochote, anaweza kuwa ACT, anaweza kuwa Chauma, sijui wapi wapi hivyo.
Madhara yake lakini sasa ndio rais wa klabu.
Havihusiani. Kwa unataka kuniambia wanachama wote au wanayanga wote ni sisi?
Maanake atakapokwenda yeye hawatakuwa wote.
Eh.
Kwanza yeye kiongozi.
Tunamwangalia mfuasi ambaye anawaongoza, japo kwenye hii, unajua klabu ya Yanga naweza nikasema kwamba ni taasisi kubwa,
Mm.
Mm.
ni miongoni mwa taasisi kubwa sana katika wizara ya michezo tu tukisema,
Na yenyewe pia ni lidude likubwa.
Ni kubwa sana.
yani kubwa sana, yani ni klabu kubwa, na hisi ilianzishwa kwanza kabla hata ya Simba. Simba imekuja kuanzishwa baada ya Yanga kuanzishwa.
Mm.
Yani Simba amekuwa, yani tuseme katika swala la umri, Yanga ina umri mrefu tunaweza kusema, kwa sababu yenyewe ilianzishwa mapema kabla ya Simba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukija kwenye nani, kwenye wanachama wa Hersi ni kwamba unajua klabu ya Yanga kama nilivyosema ni taasisi kubwa, kwamba ina management, yani na management kubwa. Sasa kupitia yeye, sasa yeye tunaweza tukasema yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi yeye, lakini sio klabu ya Yanga kuwa sehemu ya wanachama au kuwa sehemu ya kuwa mdau wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Yaani ukiwa mdau ni kwamba unashirikishwa katika mambo kadhaa, lakini hatuoni klabu ya Yanga ikishirikishwa katika mambo ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba ni yeye binafsi, kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini nahisi hawezi akasimama katika management au katika mbele ya umati wa wanachama wa Yanga akasema neno juu ya Chama cha Mapinduzi. Mfano, hawezi akasimama akasema wana Yanga na waamuru kwamba Oktoba tarehe 29 tunaenda kumpigia kula Mama Samia.
Mm. Tukapige kura.
Hawezi kusema hicho kitu kwa sababu sio sehemu kabisa ya mikakati ya klabu.
Mm.
Yeye atasimama kusema msimamo na maendeleo ya klabu pekee.
Lakini kwani ina madhara gani? Yaani madhara yake ni nini ili jambo lililokuwa limetokea?
Sijajua.
Madhara ni kwamba yani hili jambo linaenda kuwagawa wa mashabiki wa Yanga, wa klabu ya Yanga, kwa sababu humo humo kama alivyosema kwamba kuna watu wa vyama tofauti tofauti, sio tu wana CCM, kuna wana Chadema.
Mm. Mm.
Je, mwanachama wa klabu ya Yanga akiwa Chadema hivi atajisikiaje kiongozi wake injinia ameenda kutoa hicho kiasi kwa Chama cha Mapinduzi wakati yeye huwa anachangia? Unajua wanachangia Kwa anahisi kama hela yangu mimi inaenda kuwanufaisha na nini CCM.
Mm. Na ile hali pia Chadema nao walishaanzisha tone tone na kuchangiwa na klabu.
Hawakuchangiwa. Leo hii mimi hela yangu naitoa, wanaenda kuitoa kwa Chama cha Mapinduzi.
Kweli.
Hivi atajisikiaje akiwa kama Chadema, yani Chadema yule Chadema kweli yani.
Wanavyo yani ACT mwenyewe yani mwenye chama yani kila sehemu yupo, ila ukiachana na mambo ya ushabiki hivi atajisikiaje?
Au yule ACT kweli ambaye anausubiri ubwabwa kwa hamu. Mm. Mm.
Anaenda kuwagawa wanachama wa klabu ya Yanga, ndo hili jambo ambalo linatokea. Wa CCM watajitenga na wa Chadema watasema uongozi huu sasa hivi jau, yani haiwezekani kabisa.
Koma.
Yani kunakuwa na mgawanyo wa mashabiki, ndo madhara yake.
Unalitizamia hilo kweli hili? Au halina linakuwa huenda lisiwe na uzito sana.
Mi nahisi ni hivyo tu kwa sababu
Maana mashabiki wa Yanga wanaipenda Yanga, kwani inaweza kuja ikaweka hata mgawanyo.
lakini unaweza kama ambavyo wanaipenda Yanga ndio unaweza kukuta mtu anaipenda Chadema, yani humwambii kitu.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Yaani sawa mimi ni mwana Yanga, lakini ikija swala la siasa, yani mimi nikiona kijani nachanganyikiwa, nisitaki hata kuisikia.
Mm.
Unaona? Kwa wapo watu wa design hiyo.
Mm.
Kwa nahisi Fau ndio alichokuwa anakizungumzia kwamba watu wa design hiyo wataona mbona kama timu nayo inataka kutuchanganya. Yaani huku tuchanganyikiwe, huku bado turudi tuchanganyikiwe.
Yaani kwenye michezo nichanganyikiwe, bado niingie kwenye siasa tena nichanganyikiwe.
Mm.
Unaona?
Kwa nadhani ni hivyo.
Haya, dakika
Kwamba ndo maana nikatafuta leseni ya kulewa. Mtu anaamua kutafuta leseni ya kulewa.
leseni ya ulevi. Daraja lako lipi bwana?
Mambo si mambo yasiwe mengi.
Daraja
Mambo
Mambo yasiyo.
lako.